Baada ya kuzungumza na wanafunzi, tupo hapa na mwakilishi wa waziri wa madini lakini pia mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde ambaye yeye ndo ameratibu Mavunde Cup 2024. Habari yako brother?
Salama, habari yako?
Kwa majina?
Naitwa Eric Tige, msaidizi wa Mheshimiwa mbunge wetu wa Dodoma mjini na waziri wetu wa madini.
Okay.
Na kwenye tukio hili yeye ndo mgeni rasmi wa mechi, kwa maana wanahitimisha mashindano, lakini sababu ya majukumu ya kiserikali ameshindwa kushiriki. Ameniagiza mimi kama msaidizi kutoka ofisini kwake nije hapa kwa niaba yake kushiriki hafla hii ya fainali na kukabidhi yale yaliyoandaliwa kwa ajili ya zawadi kwa timu shindani na wale watakaoshinda mashindano haya.
Okay. Tuzungumze kuhusiana na Mavunde Cup 2024. Ilibeba timu gani sana sana?
Kwanza ofisi ya mbunge wa jimbo la Dodoma mjini tunao utaratibu sisi kila mwaka tunafanya mashindano hapa kwetu jimboni kwa maana Mavunde Cup. Na Mavunde Cup ya kwetu ni tofauti kidogo na kwa watu wengine. Sisi tunashirikisha timu kutoka maeneo yote, maeneo ya vyuo na maeneo ya kata, kwa maana kule kwa wananchi kuna timu zinajitengeneza kule. Kwa hiyo tumeshiriki Mavunde Cup ya mwaka huu kwenye eneo la vyuo. Tumetoa vifaa vyote vya michezo kwa chuo chetu cha Hombolo kwa maana ya maandalizi. Mavunde Cup haijafanyika, inakuja kufanyika. Kwa hiyo haya unayoyaona ni maandalizi ya maeneo, yes, kuelekea Mavunde Cup.
Okay, kuelekea Mavunde Cup.
Na kule kwenye kata kuna leagues mbalimbali ambazo tunaendelea nazo, ili tunaposema Mavunde Cup sasa teams zijisajili, teams zinakuwa tayari kwa sababu zimeshafanya warm up kubwa huko nje, zinakuwa tayari kushindana. Na zawadi kimsingi Mavunde Cup system tofauti na watu wengine zinakuwa kubwa na watu wanashindana na unaipata ile ladha ya mpira wenyewe.
Okay, kumbe hii ambayo ya Hombolo ni kuelekea tu Mavunde Cup. Kwa mshindi atakayepata hapa, atakayepatikana hapa kwa maana ya football ndio atashiriki moja kwa moja kwenye Mavunde.
Ni kuelekea, ni maandalizi. Atakuwa automatically atakuwa na qualification ya kuja kwenye Mavunde Cup yetu ambayo tunaiandaa sisi kila mwaka.
Okay. Sasa tuzungumze kuhusiana na haja ya kukutanisha wanamichezo kama hivi na kuandaa mashindano tofauti tofauti kama haya ambayo nyinyi ofisi ya waziri mkuu na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini mnaandaa.
Kimsingi tuna sisi ofisi ya mbunge wa jimbo la Dodoma mjini tuna mashindano mawili makubwa kwa mwaka. Kwanza mwezi Mei, April tunafanya Ndondo Cup ya jimbo kwa maana ya Mavunde Ndondo Cup, lakini mwezi Septemba tunafanya Clouds Ndondo Cup ambayo hiyo sasa ni kubwa zaidi. Na sisi dhamira yetu sisi kwenye michezo tunatizama vitu vingi, si michezo kwa maana ya kucheza tu. Sisi tunaamini watu tunapowakutanisha kwenye eneo la michezo wanafahamiana na fursa nyingi zinajitokeza katikati yao. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa mbunge anao utamaduni, unapokutanisha watu kimichezo unaweza kujua changamoto zinazopatikana kwenye maeneo yao. Kwa sisi hatuitizami michezo kama michezo, tunataka watu wanapokusanyika tunajua kule hakuna maji, kule hakuna kuna changamoto fulani. Kwa hiyo kupitia michezo tunapata mambo ambayo yanawagusa wananchi wetu na tunakwenda kuyatatua kwa namna ambavyo Mungu anatupa nafasi na budget zinaruhusu. Kwa hiyo sisi kwetu michezo ni maisha. Mheshimiwa mbunge kwake michezo ni maisha yake. Kila eneo, jimbo zima la Dodoma mjini, kila unapokwenda kuna jambo linafanyika kupitia michezo. Kwa hiyo umekuwa utamaduni wetu.
Michezo. Mimi niwashukuru sana lakini pia niwatakie maandalizi mema Mavunde Cup 2024. Labda mwisho la kuambia hapa wana Dodoma ambao wanakutazama na kusikia wakati huu.
Wawe tayari, Mavunde Cup inakuja na twende tukashindane, na mshindi atapata nafikiri mambo makubwa kuliko mwaka jana.
Kuliko mwaka jana.
Ndio.
Mimi nikushukuru sana.
Asante. Karibu sana A Digital kushiriki.
Heshima yako mkuu.
Asante sana, nashukuru.
Kwa majina wewe ni nani?
Naitwa Ismail Juma Kaulunde, ni mkuu wa kampasi chuo cha serikali za mitaa Dodoma mjini.
Kwanza toka mashindano yameanza so far umeshuhudia vipaji gani katika chuo chako?
Kimsingi tuna vipaji vingi. Kujua chuo chetu ni chuo cha serikali za mitaa kwa ajili ya kutoa elimu, lakini kimsingi tunaamini kwamba elimu bila michezo ni kwamba michezo ni kichochezi kikubwa katika kusoma. Kwa hiyo tuna vipaji mbalimbali, tuna vipaji vya wanamuziki, tuna vipaji vya mpira na tuna watoto hapa wanacheza mpaka zile ligi za watoto wadogo under 17 ambayo wanashiriki katika zile ligi za ligi kuu za under 17.
Tumeambiwa hizi ni shamra shamra tu za kuelekea Mavunde Cup yenyewe kwa mwaka huu 2024. Lakini Dodoma kuna vyuo vingi. Kwa nini Hombolo kampasi ya mjini Nyinyi mmeweka mikakati gani labda kwenye sekta hii ya michezo? Yaani kwa nini nyinyi tu na si wengine?
Kimsingi tuna ushirikiano mzuri na Mheshimiwa Mavunde, na sidhani kama ni sisi peke yetu, ila naamini vyuo tofauti tofauti, lakini strategically kupitia serikali ya wanafunzi Mheshimiwa Mavunde amekuwa kama ni mlezi, na inapotokea masuala ya michezo na mambo mengine, matukio mbalimbali, huwa tunamshirikisha na yeye, inakuwa rahisi kwetu kutusupport. Kwa si chuo chetu peke yake, lakini kwa nafasi hii ambayo unaiona na hii ligi ambayo imedhaminiwa na yeye, ndio tunaita hiyo Mavunde Cup.
Okay.
Kimsingi ameweza kudhamini, lakini pia ameweza kutoa facility zote pamoja na jezi. Na kila mwaka huwa tunafanya hivyo. Kwa mfano mwaka huu ametupatia jezi 7 kwa michezo mbalimbali, ikiwa mpira wa miguu, ikiwa netball, ikiwa volleyball na michezo mingine. Kwa hiyo yeye ni tuseme kama ni mdhamini mkuu, lakini pale tunapomfuata basi anatupa support kwa ajili ya kutekeleza hizi taratibu za michezo yetu ambayo tunairatibu hapa chuoni.
Sasa acha kumaliza, unaweza kuambia nini vijana wengine wanaokusikiliza, wanaokutazama sasa hivi kuhusiana na umuhimu wa michezo kama hivi ambayo nyinyi leo Hombolo mpo hapa?
Na kimsingi michezo ni afya, lakini pia kutokana na mazingira halisi ya sasa hivi tunasisitiza sana kufanya michezo mbalimbali. Lakini pia hapa kwa sababu tupo kwenye taasisi ya elimu, wakati tunajifunza masomo yetu, lakini tunahitaji pia tuwe na namna nzuri ya kuweka ratiba zetu kwenye michezo ili kuweza kuimarisha afya zetu za akili katika masomo ya vijana. Kwa hiyo tunawasisitiza sana waweze kujiwekeza katika michezo, na tunajaribu kuratibu michezo hii mbalimbali ili kuwafanya waweze kusoma vizuri na kuweza kuperform vizuri katika masomo yao darasani.
Tuwakaribishe pia Hombolo AFM Radio bwana. Mkaribie pale.
Asante sana. Huu ni mwanzo, nafikiri tutazidi kukutana na tutazidi kuonana. Na mkitukaribisha tutakuja, hakuna shaka.
Ete. Basi hamna shaka huyo ni mkuu wa kampasi ya Hombolo, chuo cha serikali za mitaa mjini. Amezungumza hapa kuhusiana na faida ya michezo, lakini pia akazungumza wao kama Hombolo namna ambavyo wamejiimarisha katika mikakati yao katika sekta hii ya michezo, na ametuambia pia wito wake kwa vijana wengine kuhusiana na haja ya kushiriki katika michezo mbalimbali. Hii ni A Digital kutokea uwanja wa Jamhuri, naitwa G14.